Na kwa miaka mingi wakulima nchini Kenya wametaabika kuimarisha kilimo, hali inayoonyesha tatizo katika usalama wa chakula. Lakini sasa mambo yanaanza kubadilika kutokana na mchango mkubwa unaotolewa na mashirika yasiyo ya kiserikali. Mwanahabari wetu Liberty Adede ametembelea wakulima huko Kitale, magharibi mwa Kenya, na hivi ndivyo anavyoripoti.
Ukulima magharibi mwa Kenya umeimarika kwa kiwango kikubwa. Wakulima wadogo wadogo sasa wanapata mazao mengi kutoka kipande kidogo cha ardhi ikilinganishwa na hapo awali. Hii ni kutokana na shirika liitwalo One Acre Fund kwa kuungana na shirika la misaada la Marekani USAID. Hapa wakulima wanaelimishwa kuhusu mifumo ya kisasa ya kilimo, wanapewa pembejeo na mikopo. Mpango huu wa mwaka 2006 umenufaisha wakulima wa mimea na mifugo. William Nandwa ni mmoja wa wakulima. Amepanda mahindi na sehemu ya pili amepanda nyasi kwa ajili ya mifugo wake.
Mpango huu umefaidisha watu wengi. Tangia uje hapa tumeona tumeinua watu wengi na umekuwa na manufaa makubwa. Manake haya mahindi pia tuna mifuko maalum ambayo tunahifadhia mahindi hayo bila kuweka dawa.
Wakulima pia wanahimizwa kupanda miti kuhifadhi mazingira, na kwa wafugaji wanapewa mbegu za ng'ombe wa maziwa. Kutokana na mazao mazuri, wakulima hao wanazuia njaa. Mazao ya ziada huuzwa kote nchini Kenya na Uganda. Mpango wa One Acre Fund uliozinduliwa mwaka 2006 eneo la Kakamega sasa umeenea eneo lote la magharibi mwa Kenya.
Upande wa soko si mbaya vile, ni ili hali ni labda kuchimutu labda vile unaweza ukaendeleza hii kilimo inawiri, ndio labda kuuza soko si mbaya.
Wakulima wanahimizwa kufuatilia kwa makini masharti yaliyobadili kilimo. Collins Liberty Adede, VOA Kitale, magharibi mwa Kenya.